Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako karibu kwenye mkutano mzuri. Ongeza sauti, mwambie karibu kwenye mkutano mzuri. Haleluya. Amen. Wangapi tulikuwepo jana mahali hapa kwenye mkutano? Basi kama ulikuwepo unaweza kuonyesha mkono hapo ulipo. Amen. Mungu akubariki sana. Lakini wewe ambaye ni mgeni, leo ndio kwa mara ya kwanza, unaweza pia kuonyesha mkono ili tuweze kufahamiana. Wageni wote ambao wametutembelea ndio leo kwa mara ya kwanza, tafadhali inua mkono wako niweze kukuona mgeni. Amina. Mungu awabariki sana. Basi kwa wale wageni ambao hatufahamiani, niliyesimama mbele yako ninaitwa Yusufu George Mtanga, nimeokoka na ninampenda Yesu. Lakini pia mimi ni mwanatimu ya wanasakasaka leta watu kwa Yesu. Natokea kule mkoani Mtwara, nipo nyumbani kwa baba na mama, nimezaliwa kule, hivyo mimi kwa kabila ni Makua. Lakini nipo kwenye timu ya Sakasaka tukizunguka katika nchi yetu ya Tanzania tukimuhubiri Yesu Kristo. Tunapita kila maeneo kumtangaza Yesu Kristo. Lakini pia leo nichukue nafasi nyingine tena kuweza kumshukuru mchungaji mwenyeji wa mahali hapa wa Sinai Temple. Kwa kweli Mungu ambariki sana. Tumeweza kushirikiana vizuri na leo ikiwa ni siku yetu ya pili ya mkutano, hakika Mungu ni mwema. Unaweza kusema amen. Lakini pia nikushukuru wewe tena ambaye umeweza kufika kwenye mkutano wetu siku hii ya leo. Mungu pia akubariki sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kukukaribisha pia kesho saa 3 kabisa asubuhi, saa 3 kamili asubuhi tuna semina mzuri kabisa ambayo inayoendelea mahali hapa. Hivyo nikukaribishe kama uko mahali hapa kesho usikose. Lakini pia mwalike na ndugu yako, mwalike na jirani, mwalike na rafiki yako ili muweze pia kuja kwenye hii semina ambayo inaendelea hapa kanisani, na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Baada ya kusema hayo, nadhani itifaki imezingatiwa. Twende tukasikie nini Mungu anasema jioni leo kwa ajili ya maisha yangu na maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nina dakika chache, nitaomba usikivu wako ili tuweze kusikia nini Mungu anasema kwa ajili yako na kwa ajili yangu jioni hii ya leo. Kwa kuwa tayari mtumishi wa Mungu amekwisha kuniombea, nitaenda moja kwa moja kwenye maandiko. Lakini ujumbe wangu ambao ninatamani nikuletee jioni ya leo unasema Yesu ndiye mwenye uwezo wa kukufungua katika kifungo ulicho nacho. Sema amen. Amen. Yesu ndiye mwenye uwezo wa kukufungua katika kifungo ulicho nacho. Nitasoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa 25 mpaka ule mstari wa 34.
Haleluya. Sikiliza, nina dakika chache leo, natamani uondoke mapema. Hivyo chukua muda kunisikiliza nini Mungu anasema kwa ajili ya maisha yako. Nimekuja mahali hapa jioni ya leo kukueleza ya kwamba anayeweza kukutoa kwenye vifungo ulivyo navyo ni mwanamume mmoja anayeitwa Yesu Kristo. Kila aliyemwamini Yesu kule kuna vifungo vilifunguliwa. Kila aliyempokea mwanaume Yesu kuna namna alitolewa katika vifungo alivyo navyo, na ndiye ambaye nimekuja kukueleza jioni ya leo ya kwamba yuko Yesu anayeweza kukuondolea kifungo ulicho nacho. Yuko Yesu anayeweza kukuondolea msiba ulio nao. Inawezekana ni dhambi, inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni uchumi, inawezekana ni familia, lakini ninakueleza jioni ya leo yuko mwanaume Yesu. Yeye tu akiingia ndani yako hakuna kifungo kilichokukamata kwa muda miaka mingi kisipate kuondoka. Yesu akiingia ndani yako, Yesu akiingia katikati yako, anaondoa msiba ulio nao, anaondoa msiba wa magonjwa ulio nao, anaondoa msiba wa dhambi ulio nao. Inawezekana uko mahali hapa vifungo vimekukamata, hata watu hatuelewi kifungo cha namna gani, lakini kinakumaliza, kinakutafuna hicho kifungo, kinakuhangaisha sana hicho kifungo.
Kimekuwa ni msiba kwako, kimekuwa ni mateso. Hizi habari ambazo tumesoma hapo, kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Biblia inasema ya kwamba alitumia nusu ya mali alizonazo ili kutafuta msaada. Sijui mama alikuwa na mali nyingi, hilo mimi sielewi, lakini ninachojua alitumia mali zake ili kutafuta msaada wa kuweza kupona msiba alionao, wa kuweza kutoka kwenye kifungo alicho nacho. Lakini Biblia inasema ya kwamba hakupata msaada, alifika mahali akakata tamaa. Maana Biblia inasema ya kwamba alikwenda kwa matabibu wengi, alikwenda kwa waganga mbalimbali, wale madaktari bingwa alikwenda, wale kwa waganga wale wakubwa wa kienyeji, na huko bila shaka alikwenda. Maana Biblia inasema alikwenda kwa matabibu wengi ili kupata msaada, lakini msaada hakupata. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema siku moja alifika mahali amejikatia tamaa, amechoka, haoni mwanga mbele, amechoka, haoni mwanga mbele, amefika mahali amechoka. Lakini Biblia inasema ya kwamba alisikia habari za ya. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, alisikia habari za mwanaume Yesu huyu ambaye ninakueleza leo ya kwamba yeye akiingia ndani yako anaachilia uzima ndani yako. Huyu mama alisikia habari za mwanaume Yesu, alisikia ya kwamba Yesu anaponya, akasema hata kama nimehangaika sijapata msaada, lakini ninasikia huyu Yesu eti anaponya bure. Ayayayaya, hebu mwambie jirani yako, Yesu anaponya bure. Sikiliza nikwambie, ninapoeleza kwa habari ya mwanamke huyu, inawezekana kuna mwanaume anielewi, lakini kama wamama wako mahali hapa au wanawake wote walioko mahali hapa watakuwa wananielewa ninapozungumza tatizo alilokalipitia huyu mama kwa muda wa miaka 12. Huyu mama anateseka akiwa anatokwa na damu. Ilifika mahali ndugu zake wakaanza kumtenga, watu wakaanza kumkatia tamaa, wakasema huyu itakuwa kalaaniwa, huyu itakuwa ameshalaaniwa na Bwana. Ya. Sikiliza nikwambie, Yesu amlaani mtu. Yesu anawapenda wote. Yesu anawapenda wote waliokamatwa na dhambi. Yesu anawapenda waliofungwa. Yesu anawapenda waliokataliwa. Yesu anawapenda. Kama umekataliwa, Yesu anakupenda. Bwana Yesu anawapenda wote. Yesu anakupenda wewe ambaye uko mahali hapa. Kuna aina ya kifungo kimekukamata, kuna baadhi ya watu wamekukatia tamaa, lakini nataka nikwambie yuko Yesu anayekupenda. Yeye hajawahi kumkatia mtu tamaa, wala hajawahi kumchoka mtu katika hali ulionayo, katika mateso ulionayo. Yuko mwanaume Yesu, yuko mwanaume Yesu anakuita mama, anakuita baba, anakuita kijana, kila mmoja Yesu anakuita. Hebu muamini Yesu leo uwe salama. Kama kuna mtu ananielewa hapa, shangilia jina, shangilia jina, jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Sikiliza, huyu mama alikuwa anateseka, alihangaika vya kutosha, alihangaika muda wa miaka 12 anatafuta msaada hajaupata. Tatizo lako wewe lina muda gani? Hilo tatizo lilo nalo ni la muda gani? Unalona kwamba Mungu haliwezi. Yesu anakuita leo. Yesu anakuita sasa. Yesu anasema njoo. Yesu anasema hakuna jambo gumu la kumshinda yeye. Kuna tatizo kama hili tulikutana nalo mahali tulikuwa tunahubiri kama hivi. Kuna binti mmoja alikuwa yeye hajawahi kupata usingizi kwa muda wa miaka 12. Huyu binti alikuwa hajawahi kupata usingizi, huu usingizi ambao wewe unalala ukikesha siku mbili macho hayawezi kufumbua, lakini huyu binti miaka 12, si hadithi, ni halisi. Miaka 12 huyu binti anateseka, hajawahi kupata usingizi. Sasa siku moja tulikuwa kwenye mkutano kama hivi, tukasema Yesu anafungua, tukasema Yesu anaokoa, tukasema hakuna kifungo kilichomkamata mwanadamu ambacho Yesu yeye hakiwezi. Huyu binti siku moja akafika kwenye mkutano, akatukuta tunahubiri mahali pale, tulipoita karibuni karibu tuombe watu. Yule binti akafika kwenye mkutano mbele, akasema nimekuja, nahitaji mniombee. Tukamwambia mama, tukamwambia binti, unataka tukuombee nini? Akaanza kutueleza, anasema muda miaka 12 alikuwa hajawahi kupata usingizi. Na sisi hatukuwa na haraka, tukasema hebu tusikilize kwa nini hajawahi kupata usingizi.
Tukamuuliza, wewe binti, muda wa miaka 12 hujawahi kupata usingizi, sasa imekuwa kuwaje au inakuwa kuwaje? Akasema ndo hivyo, muda wa miaka 12 mimi siujui usingizi. Tukamuuliza, sasa ikiwa unakwenda sehemu zenye jumuiya, mfano kwenye misiba au kwenye masherehe mbalimbali ambayo watu wanalala kwa pamoja, wewe unafanyaje? Unakaa macho hivi watu wanakuona kila siku ni kukaa, wewe hauna kulala? Akasema ule wakati wa kulala ule yeye anaigiza kama amelala, yaani watu wakilala na yeye analala, lakini kimsingi anakuwa hajalala, kimsingi anakuwa yuko macho. Kila kinachoendelea yeye anajua, anakiona, kwa sababu usingizi kaukosa. Unaweza usielewe hiki ninachokueleza, lakini ndio uhalisia. Kuna watu wamefungwa kwenye vifungo mbalimbali na hawajaupata msaada, hawajaona mwanga, lakini nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba yuko Yesu. Yeye ukimwamini tu, ukaamini ndani ya moyo wako, anaachilia uzima. Haijalishi kwenye vifungo vya kuzimu vimekukamata kwa muda mrefu, lakini Yesu yuko mahali hapa. Jioni ya leo nimekuletea habari njema ya kwamba ukimwamini Yesu, ukiamua ndani ya moyo wako kumwamini huyu Yesu, yeye ataachilia uzima ndani yako, ataachilia afya ndani yako, atakufungua kwenye kifungo ambacho umeona kwamba haiwezekani kuchomoka. Ukimwamini Yesu, ukimwamini Yesu, yeye anakufungua. Ukimwamini Yesu, yeye anakuokoa. Ukimwamini Yesu, anakutoa kwenye kifungo ulicho nacho, anakutoa kwenye kifungo ulicho nacho. Hata kama watu waliangusha ng'ombe ili unase kwenye hicho kifungo. Ayaya, hawanielewi hawa, hawanielewi hawa, hawanielewi. Shangilia jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa huko kwenye kifungo, watu walishachinja mbuzi, watu waliua watu ili wewe unase kwenye hicho kifungo, na ni kweli umenasa hapo, watu wametoa damu ili wewe uangamie kwenye hilo tatizo. Sikiliza nikwambie, haijalishi waliua watu, haijalishi walichinja ng'ombe, haijalishi waliua kuku, haijalishi walifanya nini, haijalishi walitambika, haijalishi walimwaga mepesi, haijalishi walifanya nini, haijalishi wamekukalia vikao, lakini Yesu ambaye ninayekueleza mahali hapa, yeye ukimwamini tu ukaamua kumfuata, anakutoa kwenye hivyo vifungo. Hata kama uliingia kwenye mikataba ambayo leo unajutia, lakini yuko Yesu. Yeye ukimwamini tu, hiyo mikataba yako inavunjwa, hiyo mikataba yako inaondoka, hiyo mikataba yako inavunjika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wameingia kwenye mikataba pasipo kujua, na kuna watu wameingia kwenye vifungo wakiwa wanajua ya kwamba huku unakoingia kutoka ni ngumu, na sasa wanajuta. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Sasa yule mwanamke ambaye tulikuwa kwenye mkutano wa miaka 12 baada kwa ajili ya kupata usingizi, tukamuuliza sasa imekuwa kuwaje? Akasema ndio hivyo. Sasa tukasema tuna neno moja juu yako. Yesu ana uwezo wa kukutoa kwenye hichi kifungo kilichokufunga kwa miaka mingi. Akawa amini kwa sababu ya muda wa miaka aliyopitia. Anasema kama kuhangaika, amekwenda sehemu kadha wa kadha kutafuta msaada, lakini hajaupata. Sasa aliposikia habari za Yesu akasema, nilisikia mnasema Yesu anafungua, nimekuja kama ikiwezekana basi na mimi anifungue kwenye hiki kifungo. Tukamwambia sio kama ikiwezekana, kwa Yesu yote yanawezekana. Hakuna jambo kubwa la kumshinda Yesu. Yale yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa hiyo Mungu wetu yanawezekana. Haleluya. Kwa hiyo kwa Yesu yanawezekana. Akasema basi naomba mnisaidie. Tukamwambia piga magoti, hebu fuatisha sala hii. Akamwamini Yesu Kristo. Tukamwombea Yesu amfungue. Ayayayaya. Tukamwambia nenda kwa amani, usijali, kesho njoo kwenye semina hapa asubuhi, na leo unaenda kulala usingizi ambao hujawahi kulala. Ayayayaya. Akaondoka akawa amini, anaondoka pale akawa na mashaka, anaondoka pale akiwa na wasiwasi.
Wasiwasi, tukamwambia usiwe na wasiwasi binti, nenda kalale tu. Leo Yesu amekutembelea, leo Yesu amekufungua msiba ulio nao, wewe sasa ni mzima. Akaondoka. Ayayay, anakuja majira saa 5, tukamwambia, tulimwambia semina ni saa 3 asubuhi, yeye anakuja saa 5. Tukamwambia mbona umechelewa kwenye semina? Akasema nilipitiwa. Aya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 , akasema usingizi ulinipitia. Huyo ndio Yesu tunayemtangaza mahali hapa. Yesu anayefungua watu, Yesu anayeokoa watu, Yesu anayefungua vifungo, Yesu anayesamehe dhambi. Inawezekana kifungo cha dhambi kimekutesa kwa muda miaka mingi, lakini huyu mwanaume Yesu ana uwezo wa kukutoa kwenye kifungo ulicho. Alisikia habari za mwanaume Yesu huyu ambaye ninakueleza leo ya kwamba yeye akija ndani yako anaachilia uzima ndani yako. Huyu mama alisikia habari za mwanaume Yesu, alisikia ya kwamba Yesu anaponya, akasema hata kama nimehangaika sijapata msaada, lakini ninasikia huyu Yesu eti anaponya bure. Ayayayaya, mwambie jirani yako Yesu anaponya bure. Mwambie tena jirani yako Yesu anaponya bure. Sikiliza, huyu mama ilifika mahali amechoka, amekata tamaa, ametumia fedha, msaada hujapatikana, lakini eti akasikia siku moja ya kwamba Yesu anaponya, ya kwamba Yesu anaokoa. Akasema kwa kuwa Yesu amesema anaokoa na amesema anaokoa bure, hakika mimi leo nitaenda kwa Yesu ili nipate uzima, nitaenda kwa Yesu ili nipate uzima, nitaenda kwa Yesu ili nipate uhai, nitaenda kwa Yesu ili nifunguliwe kwenye vifungo ambavyo vimenikamata kwa muda wa miaka mingi. Mmoja anayeitwa Yesu Kristo, kila aliyemwamini Yesu kule kuna vifungo vilifunguliwa. Kila aliyempokea mwanaume Yesu kuna namna alitolewa katika vifungo alivyo navyo, na ndiye ambaye nimekuja kukueleza jioni ya leo ya kwamba yuko Yesu anayeweza kukuondolea kifungo ulicho nacho. Yuko Yesu anayeweza kukuondolea msiba ulio nao. Inawezekana ni dhambi, inawezekana ni magonjwa, inawezekana ni uchumi, inawezekana ni familia, lakini ninakueleza jioni ya leo yuko mwanaume Yesu, yeye tu akiingia ndani yako hakuna kifungo kilichokukamata kwa muda wa miaka mingi kisipate kuondoka. Yesu akiingia ndani yako, Yesu akiingia katikati yako, anaondoa msiba ulio nao, anaondoa msiba wa magonjwa ulio nao, anaondoa msiba wa dhambi ulio nao. Inawezekana uko mahali hapa vifungo vimekukamata, hata watu hatuelewi kifungo cha namna gani, lakini kinakumaliza, kinakutafuna hicho kifungo, kinakuhangaisha sana.
Na kusubiri wewe ambaye uko mbali, karibu hapa ili tuweze kuomba kwa pamoja. Yes. Yes. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu, ninakushukuru kwa ajili ya baba huyu, ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu, nakushukuru kwa ajili ya watoto hawa. Mungu, hawa ni watoto wako, nawe unawajua vizuri. Baba, nimeeleza habari zako, ninaomba Mungu kawasaidie, kawape neema, kawape ushindi, kawape nguvu mpya, kila mmoja kwenye tatizo alilonalo ukaonekane katikati yao. Mkutano, naomba nikueleze jambo hili. Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukusaidia. Nimekueleza kwa habari ya huyu mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Kama kwenda hospitali kubwa alikwenda, kwenda kwa wataalamu mbalimbali alikwenda, lakini msaada hakuweza kuupata. Inawezekana kuna mtu anapita mahali bado msaada hujaupata.
Na umekwenda sehemu mbalimbali kutafuta msaada, lakini bado mambo yamezidi kuwa ni magumu. Jioni ya leo ninakueleza yupo Yesu. Yupo Yesu anayeweza kukusaidia. Yupo Yesu anayeweza kukufungua katika kifungo ulicho nacho. Haijalishi umekaa kwa muda gani, haijalishi umekaa kwa muda miaka mingapi. Huyu mwana mama alikaa miaka 12. Miaka 12. Tatizo lako wewe lina muda gani? Kwa nini umechoka? Kwa nini umekata tamaa? Kwa nini umefika mahali umetamani hata kuchukua maamuzi magumu? Yesu anakupenda. Yesu anakutamani. Yesu ameona msiba ulionao. Na ndio maana ametutuma tuje kukueleza ya kwamba uko msaada ambao jioni ya leo ana uwezo wa kukusaidia katika msiba ulionao. Wewe ambaye unayetamani kumpokea Yesu, unayetamani kumpata huyu Yesu, unayetamani kupata msaada wa huyu Yesu, kwamba kwa kweli kwa hapa nilipofika nimefika mwisho, nahitaji msaada wa Yesu, nahitaji Yesu aingilie kati. Maana hata ndugu pengine uliwashirikisha, wamebaki kusikia tu kile ambacho umewaeleza, hakuna reaction yoyote ambayo walioichukua kukutafutia wewe msaada. Jioni ya leo yuko mwanaume Yesu anakuita, yuko mwanaume Yesu anakupenda, yuko mwanaume Yesu anatamani uweze kufunguliwa katika kifungo ulicho nacho. Wewe ambaye unatamani kumpata huyu Yesu, unaweza ukainua hapo mkono ulipo ili niweze kukuombea. Wewe ambaye unayemtamani Yesu, unaweza ukainua mkono hapo ulipo, nitaweza kukuombea. Asante binti yangu, asante binti, asante dada. Inua hapo hapo mkono ulipo, inua hapo hapo mkono ulipo. Wewe unayemtamani Yesu, kwa kweli umefika mahali umesema siwezi peke yangu, hapa nilipofika inatosha, nimechoka msiba huu. Yupo Yesu kwa ajili yako, yupo Yesu kwa ajili yako. Wewe nyosha tu mkono, nyosha tu mkono, nyosha tu mkono. Asante sana. Sasa natamani niombe na wewe ambaye umenyosha mkono. Mimi sijui nini unapitia, lakini Yesu ninayemhubiri hapa anajua unachopitia, anajua hitaji lako, anajua changamoto yako. Yupo kwa ajili ya kukusaidia, yupo kwa ajili ya kukuponya jioni ya leo. Nikuombe kwa unyenyekevu mkubwa, tusogee hapa mbele, tusogee hapa mbele ili niweze kuomba pamoja na ninyi. Tusogee hapa mbele ili niweze kuomba pamoja na ninyi. Wala hata usiogope, usione aibu, wala usimkatie, usionee aibu watu. Tatizo hilo unalijua wewe, changamoto hii wewe ndiye unayoijua. Hakuna mtu anayeweza kuiona hiyo changamoto. Tusogee hapa mbele ili tuweze kuomba kwa pamoja. Karibu, karibu tu, karibu tu. Wewe unayetamani msaada, Yesu yupo hapa. Asante sana. Ukiwa umefika hapa mbele, nikwambie tu uamuzi ambao uliouamua ni wa busara sana. Haijalishi wewe ni nani, itakuwaje, lakini uamuzi uliouamua ni wa busara sana na msaada upo. Yesu yupo hata kwa muda mrefu. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu yupo kukufungua leo, na leo ndio siku ya kubadilishiwa historia ya maisha yako. Karibu mtumishi wa Mungu, tuwaongoze hawa alafu tukaweze kuwaombea, neema ya Mungu ikawafungue kwenye vifungo. Lakini pia kama kuna mgonjwa, mimi sijui unaumwa nini, lakini utaungana hapo nyuma, utakaa mstari wa nyuma. Kama kuna mgonjwa utakaa mstari wa nyuma, ili tutakapokuwa tunaomba tuweze kukuombea na wewe, Yesu akufungue kwenye hilo tatizo ama hiyo changamoto ulio nayo. Yesu yupo hapa kwa ajili yako. Sisi unayetuona hapa, kuna namna tulikuwa, lakini Yesu akatusaidia, na ndio maana tumekuja kukueleza ya kwamba Yesu anakupenda.
Basi nyosha mabadiliko,
Ni jioni ya mabadiliko,
ni jioni ya mabadiliko
jioni ya mabadiliko
kwa ajili ya maisha yangu
kwa ajili ya maisha yangu
na familia yangu.
na familia yangu.
Nimekuamini Bwana kupitia kinywa cha mtumwa wako aliyezinena siri zako zinazoweza kutuweka huru wanadamu, zinazoweza kubadilisha maisha yetu.
Nimekuamini Bwana.
Kuanzia leo, kuanzia leo mimi nimekubali, nitakuwa mtoto wako na mtumishi wako. Niondolee Bwana ile dhambi inayonizinga kwa wepesi, kwa wepesi, inayonizinga kwa wepesi, inayonizinga kwa wepesi.